Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hivi katika pita pita zako, labda wakati labda pengine unaenda kutembea labda huko, labda umesema leo ngoja nitembee tembee nizurule zurule, au katika pita pita zako zozote tu za mtaani, au mashabiki au mmoja kati ya familia au mmoja kati ya wasanii, ushawahi kuambia labda Timbulo umefanana na Alikiba?
Yeah.
Maana kuna muda kama sura zenu zina link hivi yani, mmefanana fanana. Au mama yake Alikiba na mama yako pengine wanaundugu, labda mtoto mama mdogo mama mkubwa.
Mbona unaombea, si useme tu unachokiwaza.
Mimi sina ninachokiwaza.
Sema tu basi, si sema tu mama zetu kati yetu mmoja alichepuka labda. Au
Mimi nimesema, ila sina uhakika. Lakini naona kama yani mimi kwa binafsi naona kama umefanana naye, au pengine ushawahi kwamba baba Timbulo umefanana na Alikiba.
Ni umbea tu, lakini of course watu wanasema si, yeah, na ni kitu ambacho kimetokea, unajua huwezi kukataa saa nyingine.
You guys mmefanana.
Mimi naitwa Ali Timbulo.
Ali Timbulo. Oh.
Yeye anaitwa Ali Kiba, kwa hiyo labda inawezekana.
Kumbe.
Na afu na miaka ambayo tumezaliwa pia kama inafanana fanana, kwa sababu mimi nimezaliwa 88, yeye amezaliwa 86 I think, au sikumbuki vizuri, ila nahisi na yeye, yani na yeye ni wa 80 na mimi ni wa 80.
Mwaka gani huo? Okay.
Unajua at least labda mimi ningekuwa nimezaliwa 2000 na hivi tungesema labda mamangu hata jina au babangu alinipa kupitia mimi. Nimepewa jina kwa sababu wakati nazaliwa alikuwa anatawala Ali Hassan Mwinyi.
Okay.
Yes, na babangu kwenye maelezo yake alisema huu utawala wa Mwinyi bwana, mpeni tu huyo la Ali.
Jina la Ali.
Kwa hiyo ndo nikapewa hivyo. Sasa sijajua yeye na yeye alipewa kwa sababu gani, ila so far imetokea, ni Mungu anaumba, labda Mungu alichoka akaamua kupiga
Kupiga kofi.
kwa hiyo
Wanasema binadamu wawili wawili.
ila taarifa ya kufanana watu wanasema, na unajua watu sio watu tu wakisema, hata wewe mwenyewe mimi sina macho pia. Nikimuona yeye na yeye mwenyewe akiniona huwa tunajua hiyo.
Alafu pia mzeeki nyinyi.
Sasa hilo swala la kuzeeka sio kweli, kwa sababu mimi nilizaliwa niko mdogo na nabebwa mpaka leo singetakiwa nibaki vile vile. Kwa kuzeeka tunazeeka, ila
Lakini you guys are very strong yani bado
of course Mungu ametupendelea. Maana mingi kaa na wewe mtoto wa 2000 hapa kama tuko sawa kidogo.
unajua kuna watu wengi. Wakati mimi nyimbo zao kipindi zinapigwa mimi sijui na miaka 6 sijui 7.
Nikikuoa wewe utasema nimeoa mshangazi, kumbe
Mimi mshanga sana.
amna bwana, tunataniana mwanangu. Kwani mimi si umeniambia ni babu au?
Basi.
Maizi basi mimi ni babu.
Wewe babu.
Ya, kwa hiyo kufanana bwana ipo, tunafanana na mimi siwezi kukataa. Hata hapa katikati mwenyewe alizungumzaga story fulani ikaleta maneno mengi mengi, vurugu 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 vurugu.
Yeah. Alisema ya kwamba wewe ulishawahi kuperform kwenye jukwaa bwana ukaimba nyimbo yake ya Cinderella.
Hamna sasa hali nayo unajua hali matani mengi kama mimi.
Lakini uli perform.
Sisi tunapenda matani.
Lakini uli perform.
No, nita perform vipi sasa Cinderella wakati mimi ni Timbulo?
Sasa unamsupport mwanao.
Mimi ni Timbulo. Na perform vipi nyimbo ya Alikiba? Hata na
Kwa haukuperform, yeye Alikiba tu aliongea.
masiala yake mengi yule naye. Kwa hiyo ila ni mshikaji wangu.
Wewe kwa nini? Na kwa nini aliongelea hivyo?
Ni mshikaji wangu sana.
Alikuwa anatafuta kiki au?
Katika hali sasa ukamuulize wewe, matatizo mimi sitaki na mtu. Matatizo na mtu bana, ipeleke hewani.
Kwa sababu haiwezekani.
Alikiba amesema mimi nimefanya show yake kwa sababu anatafuta kiki. Hey, Mungu wangu. Oya, usilete matatizo.
Mimi nimeuliza tu lakini. Mimi si mtangazaji.
Amna. Unajua saa nyingine mtu anaweza akaamua kuchangamsha genge. Kama mimi hapa sasa tulikuwa tunaongea mengine hapa kuchangamsha genge. Lakini stories za kawaida inawezekana yeye aliamua tu kuongea, ila of course hiyo comment ya kufanana mara nyingi sana anapewa.